Kwa majina yangu ni Cyprian Mwakio Mwapea, ambapo mimi ni mwenye hii nyumba, mimi ndio mwenye huu mji, na pia mimi ni mchungaji, wanapenda kumtumikia Mungu. Ni kanisa liko sehemu ya Marapu pale, ni United Faith. Kwa hivyo nyinyi nawakaribisha hapa kwangu, wana Igembe FM, karibuni sana nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwangu, karibuni. Hapa ni sehemu inaitwa Kavingoni Mbongo. Hii ni sehemu ya Kirumbi. Mimi ni mzaliwa wa Sagala, ambapo nimezaliwa Sagala kule juu sehemu ya Mang'ombe. Sasa hapa nikaja nikajenga katika shamba langu. Hii ni shamba yangu. Nilivyokuja nikajenga kwa shamba langu hapa, ndio nikahamisha familia yangu kutoka kule juu, ndio tukaja kuishi mahali hapa. Hii shamba ni ya kwangu, kwa hivyo hapa ndio nyumbani kwangu. Karibuni. Kitu kilichompata mke wangu ni kuwa aliumia mguu. Alipoumia, ama ningelianza na ile ya kwangu. Mimi kutoka mwaka uliopita Januari niliweza kuhusika katika ajali. Kuna gari nilikuwa napishana nayo pale maeneo ya Rhino Petrol Station. Wakati nilipokuwa napishana na gari moja, gari ndogo, kukaja gari moja kubwa aina ya Canter ikawa ina overtake. Sasa wakati alipokuwa na overtake, mimi kumhepa tu kidogo, ilinibidi nikaingia kwa mtaro na yeye akapita akaenda zake. Nikaanguka kwa mtaro pale, nikaumia. Nikapelekwa hospitali pale Moi, nikashughulikiwa pale, nikaambiwa niende nipigwe picha. Baada ya kupiga picha ikaonyesha, nikaambiwa ya kwamba mguu umevunjika. Nikaambiwa nitafute pesa ya kwenda kuwekewa chuma. Lakini pale pale tukafanya maarifa, ambapo wakati huo, wakati ninapoumia, ndio kijana wangu alikuwa anatakana kwenda form 1 katika shule ya Mogogo, na pia msichana alikuwa anatakana kuingia junior secondary. Haya, sasa nikiangalia hivi ile pesa yenye nilikuwa nimeweka ambapo ilikuwa ya kushughulikia hawa watoto ambao wanaenda wanasongea hizo class, ikabidi hiyo pesa ilinibidi nikatoa ile pesa ili niweze kutibiwa. Mguu wangu nikawa natibiwa. Daktari wakati alivyonitibu pale wakaniambia kuwekewa chuma yatakana nikuwe na 100,000. Lakini sasa wakati tulivyokuwa hatuna hiyo pesa, akasema kuna njia nyingine ambapo sasa nitakuja nitawekewa chuma hata nyumbani kwangu pia. Nikaja nikashughulikiwa hapa nyumbani. Walivyokuja kunishughulikia nyumbani, nikatobolewa kwa mguu hapa kwa goti chini, akatoboa akaweka chuma ingine ili ule mguu uweze kuvutwa. Ukavurutwa kiasi ya miezi miwili, kisha ile chuma ikaja ikatolewa. Wakati ilipotolewa nikaambiwa nitafute miti ya kutembelea nayo. Nikatembea tembea na ile miti. Wakati ilipofika mwezi wa 11, wakati watu wanaendelea na kulima, nikaenda hospitali. Nilijaribu kukanyaga nje, lakini mguu ukaanza kuniuma. Baada ya kuuma nikaenda hospitali. Nilipofika pale hospitali nikaambiwa niende nipige picha tena. Nikapiga picha mbili ambapo ni 1,600. Ile picha ikaenda pale kwa watu wa mfupa. Alivyoiangalia akasema hapa ilikuwa inatakana uwekewe chuma. Huyu daktari mwenye aliyekuwa ametoboa hapa chini, hiyo ya chini hapa ni kama alikuwa amekosea. Mahali kwenyewe nilikuwa nimetobolewa kwa mguu ni hapa chini hivi, ni hapa kwa huu mguu hapa na pande hii hapa. Alitoboa ikaja ikatokea pande ndo akaweka ile chuma, nikafungwa na plastiki ile ya 10 liters ya maji, ndio nikakaa hapo kitandani kwa huo muda wote. Alipokuja akafungua, ndio sasa hata ilivyofika hiyo mwezi wa 11, ndio hiyo sasa nilivyotoka nje wakati watu wanaendelea na kulima, kumbe ule mguu sijui ni baridi ilisababisha. Nilivyoenda hospitali sasa mguu unaniuma, ndio nikaambiwa nipige picha. Ikasemekana hii chuma iliyoko hapa ni makosa, ilikuwa inatakana niwekewe chuma hapa juu. Sasa nikiangalia hivi sina pesa. Yule daktari akaniambia nitafute 250,000.
Pia nikienda private hiyo itachukua karibu 500,000. Nikawa sina pesa, ikabidi tukafungua group ya WhatsApp, tukapewa karatasi nyingine ili tuende tukichangisha tukitafuta pesa. Lakini katika ile mchango unapata katika ile karatasi ya kuandikiwa, mwingine anakuandikia 50, mwingine anakuandikia 20, mwingine anakuandikia 100. Wakati huo pia ilikuwa ni wakati wa njaa, nahitaji madawa, nahitaji madawa, pesa hiyo hiyo tunanunua madawa, tena tunapata chakula hapo hapo. Kutoka hapo ilivyofika ile katika sasa group ya WhatsApp nayo ikawa pesa kwa WhatsApp haziingii, watu wanalia hakuna pesa. Nikawa na ile uchungu tu hivyo hivyo. Kufika mwezi wa pili ikabidi sasa mimi mwenyewe nikakumbuka mambo ya maandiko. Maandiko ikaniambia ya kwamba Bwana wa majeshi yasema hivi, njoo tusemezane. Lakini sasa Bwana, leo nimekuja tusemezane. Nikamwongelesha Mungu wangu pale, nikamkumbusha yote yale ambayo nimekuwa nikifanya kwa kanisa. Nikamkumbusha wakati wa kujenga kanisa kule juu Kizumanzi, vile nilihusika, vile nilitoa pesa. Ikaja ikafika wakati tulikuwa tumekodisha generator pale juu. Hiyo generator ilikuja muda kidogo ikaongeza moto na ikaja ikachoma vyombo za kanisa. Nilitoa pesa yangu mfukoni nikaenda nikarekebisha. Yote hiyo nikawa namkumbusha Mungu. Ikafika wakati nikawa nimetamani nimtumikie Mungu, nikanunua paka generator ya kumtumikia Mungu kanisani. Nilivyonunua ile generator ikaenda kanisani kule, tukaomba, hiyo generator ikaanza kutumika pale. Hiyo yote nikamkumbusha Mungu. Sasa ikaja ikafika ni wakati tena nikawa niko pale Marapu, nimepelekwa pale Marapu sasa. Mimi ndio mchungaji pale. Nikawa namuomba Mungu. Sasa Mungu wangu, mimi natembea na hii miti. Naingia kwa ibada, nasimama pale na miti yangu nahubiri, nikimaliza ndio nachukua miti yangu niende niketi. Nikawa namkumbusha Mungu hayo yote. Angalia Mungu vile ninavyokutumikia. Alafu mimi mtu ambaye nakutumikia niende kuingizwa chuma. Ni kweli Mungu mimi niwekwe chuma? Mimi huku niumba wa kuwekwa chuma. Hapa ni mwanadamu akili yake imefika mwisho. Sasa ndio maana anatafuta maarifa mengine aniwekee chuma. Angalia wana wa Israeli walivyotoka kule Misri. Walitembea kufika pale bahari ya Shamu. Wakawa sasa hawana njia nyingine mahali pa kwenda. Maadui nao wakawa wanakuja. Wale maadui walipokuwa wanakuja wakajua wazi hawa hakuna mahali kwingine wataenda, tunaenda kuwashikia pale. Lakini hapo hapo mahali kulikuwa hakuna njia, Mungu akafanya njia. Akamtumia Musa, akamuuliza Musa, hiyo ni nini umeshikilia? Akamwambia ni fimbo. Akamwambia apige yale maji. Alipopiga ile maji, yale maji yaliweza kugawanyikana. Wale wana wa Israeli wakaingia. Wakija kufika katikati ya bahari, maadui nao ndio hao wameingia, wameanza kuingia kwa bahari nao pia wanakuja. Wakati wana wa Israeli walivyovuka ng'ambo ile, yule wa mwisho alipoinua mguu wake tu hivi anavukisha ya mwisho, Mungu naye akaregesha ile maji, wana wa Israeli wakafaulu wakapita. Kwa sababu Mungu wangu, wewe ni Mungu naye kuabudu na nijua kutoka moyoni. Wana wa Israeli ulipowafanyia hivyo, maana akili zao zilikuwa zimefika mwisho. Hata mimi mwanadamu leo akili yake imefika mwisho, ndio maana anataka kuniwekea chuma. Sasa mimi sitaki chuma, Mungu wangu. Kwa hivyo kutoka leo mimi naamini kwa kwamba umeniponya, hata kwangu unaweza. Maana wale wana wa Israeli walikuwa ni wanadamu kama mimi. Sasa najua mimi ndio nimegundua kwa kwamba mimi nimechelewa kujua muujiza wangu, kumbe uliniponya tayari. Kwa hivyo kutoka leo Bwana nasema ni asante kwa uponyaji. Ile miti nikachukua na nikaitupa kando, nikasema mimi nimepona kwa imani. Asante Bwana kwa uponyaji. Nikaanza kutembea kwa imani. Wakati najaribu kutembea hivi nikaa nasikia kweli naumia, lakini namwambia Bwana asante kwa uponyaji Bwana. Hivyo hivyo, lakini kukaa kuna kuja vishawishi katika akili yangu, naonyeshwa kwa kwamba hapa ndio umetafuta shida. Sasa hiyo shida nikasema hata iweje, mimi ninaamini kwa kwamba Bwana ameniponya. Siku ya kwanza, ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu ndio ikawa yani shida ikawa inakuja sasa. Vile ulikuwa unaambiwa 250,000 utaenda kutoa zaidi ya hiyo, itakuwa 300,000 sasa. Lakini mimi nasema asante Bwana kwa uponyaji. Hata shetani alishindwa na Yesu Kristo kupitia neno. Sasa hili neno ndio litakalomshinda nalo. Ilipofika siku ya nne, maumivu yalianza kupotea. Nikamshukuru Bwana, nikamwambia Bwana asante kwa uponyaji. Sasa nikaanza kutembea, kachukua fimbo ndogo, nikaanza kutembea na kale kafimbo kadogo. Asante Bwana kwa uponyaji. Hivyo hivyo. Sasa ilipofika Jumapili, Watu walishangaa nimeingia kanisani sina ile miti ya kutembelea, wakashangaa kumekuwaje. Nikawaambia kwamba mimi nimepona kwa imani, ni kumwomba Mungu tu. Nilivyomtegemea Mungu naye ameleta uponyaji kwangu. Nikaendelea hivyo. Sasa tulikuwa tumefungua biashara ya makaa kule chini, pale chini Kimkesho. Ikawa tulikuwa tunauza makaa pale. Sasa ilifika siku kunatakana kwenda kuchukuliwa makaa sehemu za Marapu kule. Lakini siku hiyo nilishangaa mke wangu vile alikuja kuumia, vile alivyokalia mguu wake, akaukalia na hapo hapo ndio ulivunjikia. Huo mguu alivyokalia tu ilisikia tu ile imefanya ndoa, ikageuka ile mguu. Kuja kuiregesha, aling'ang'ana nayo yeye mwenyewe akuvuta akauregesha. Tukamchukua pamoja na mzee wa mtaa, tukaenda naye mpaka hospitali kule. Alipofika pale hospitali kushughulikiwa, akipigwa picha ikiangaliwa, akaambiwa hii mguu imevunjika. Sasa pale pale hospitali katika ile pita pita nikakutana na yule daktari ambaye alikuwa ananiambia lazima niwekewe chuma. Akaniuliza, kwani ulikuja enda hospitali gani ukawekewa chuma? Nikamwambia mimi sijawekwa chuma na mtu, bali Mungu wangu ndio ameniponya. Mimi nimekuwa nikimtegemea Mungu na kumwomba Mungu, maana sikuumbwa wa kuwekwa chuma. Hata leo hii naendelea kumshukuru Mungu. Huyu Mungu ambaye ameniponya leo ndio Mungu ambaye aliyevukisha wana wa Israeli wakati ule. Kwa hivyo kutoka leo, mimi kutoka siku hiyo hata yule daktari hakuamini. Na kutoka wakati huo mimi nilivyojua ya kwamba Mungu ameachilia uponyaji kwangu, na nikajua wazi vile vile ameniponya mimi, hata mke wangu naye pia ataponywa. Lakini sasa yeye pale akaambiwa, ikasemekana kwa lazima awekewe chuma. Kabidi tukaambiwa tutafute makaratasi, tutafute pesa. Akawa anatakana 80,000. Tukaambiwa sasa bala ya hiyo 80 nyinyi tafuteni laki mzima. Maana yake hapo hatuwezi tukajua hapo mbele kutakuwa ni vipi. Nyinyi changisheni pesa ya laki mzima. Tumefungua group ya WhatsApp. Pesa hakuna, hazipatikani. Mimi mwenyewe ndio watu wanaongea maneno mengi. Wengine wanasema, ai, sasa wewe mwenyewe bado hujapona. Mke naye ndiye huyo amekaa chini. Sasa hii maisha hiyo nyumba watu wataishi namna gani jamani? Hapo shida zimeongezeka. Lakini nikawa naendelea kumtegemea Mungu. Ingawa kanisa yetu pale ni ndogo, lakini sasa bado namtegemea Mungu. Siwezi sema ati ile sadaka ya pale inaweza kunilisha ama ati nitakuwa nalipwa na nani. Lakini uzuri ni ile tu kwa sababu najuana na watu kadhaa, saa zingine wananipa usaidizi kidogo kidogo. Sasa ni ile tu unapata kidogo, mtu anakusaidia, unakuta amekurushia labda 200, 300. Sasa mimi ni mtu wa familia, watoto wangu ni 7 pamoja na mke wangu ni 8, mimi ni wa 9. Hayo 200 itatosha nini jamani? Kiangalia hivi, lakini naendelea kumshukuru Mungu hivyo hivyo. Maana anasema tushukuru kwa kila jambo. Maana hata yule mwenye ameguswa akakurushia hiyo 200, huenda ikawa katika hiyo 200 yeye alikuwa na 400, akaamua wacha niigawanye nikamrushie huyu angalau 200 ikamsaidie. Hiyo 200 hapo hapo nitakuwa nimepata kasukari, nimepata na maji. Yaani ile kubania bania. Sasa nitanunua sukari yangu kama ni nusu. Haya, hiyo 100 nyingine imebakia tutafute na maji pia. Kipata mtungi yangu 400, hiyo ni 40. Haya, hiyo nyingine imebakia tutafute na mboga mboga. Yaani tunabania bania. Tunajaribu kubania, lakini Mungu tunamwamini Mungu yuko, siku moja tutakuja kwa tumepona na itaenda hivyo. Sasa ikawa mke wangu ile pesa ikawa haitoshi. Sasa ikabidi sasa, yani tuko hapa tu sasa ni ile tunajaribu kutafuta pesa lakini pesa haipatikani. Ndio hiyo sasa wakati huo sasa alikuwa amefungwa ile bandage nyingine ya kushikilia ili tutafute pesa, lakini pesa ilivyokosekana ndio maana ikabidi akaenda kafungwa hii bandage nyingine ambapo iko na waya, ambapo hiyo waya sasa katika hiyo bandage tulinunua roll moja ya hii rangi ya hii waya tulinunua ni 2000 roll moja, akafungwa roll 3 pale. Alafu kuna hii bandage nyingine iko ndani ambayo sasa ilitengenezwa baada ya kufungwa hiyo, ikawekwa ile plaster ndio akafungwa ile ya waya sasa juu, ambapo hiyo yote ni pesa. Sasa imefika ni wakati ambapo sasa yani mambo imekuwa ni magumu kwenda, hakuna mahali anaweza kaenda. Mimi kutafuta inakuwa ni shida. Imekuwa ni shida. Mara watoto wanafukuzwa shuleni, ai kwa itakana pesa. Unaweka ahadi kwa mwalimu, saa nyingine sasa saa nyingine inafeli kwa sababu saa nyingine bado hujapata chochote. Nikiangalia hivi kufanya kazi hakufanyiki kazi. Hata hiyo kazi ya makaa nayo pia ikawa imeisha sasa. Maana sasa hakuna yani hiyo biashara ilikuja haribika tu hivyo.
Maanake sasa mambo yameharibika huko nyumbani, pesa nyingi inaenda kwa madawa, unashindwa sasa hapa utafanya nini? Na huyu bila madawa kulala halali inakuwa ni shida. Haya, chakula hapa yatakana 200 haiwezi tosha hii nyumba, kusema ile ukweli, katika hawa watoto wote pamoja na mimi. Nikiangalia hivi ni kwenda mbio na kuendelea kumtegemea Mungu. Sasa imeenda hivyo sasa, hiyo bandage yake nayo imefika mahali, juzi alienda kwa daktari akaambiwa sahii vile mguu wako huko sahii mguu umekonda pale, huu mguu unacheza cheza ndani, inatakana ifungwe tena ibanwe ili ile mguu mpaka ije ishikane. Sasa nikiangalia hivi sina pesa, sijui nitafanya nini, hiyo pesa nitaitafuta wapi? Wajaribu kuomba kwa marafiki, lakini kila mmoja analia hakuna pesa jamani, kila mmoja analia. Najaribu kwa ndugu zangu nao pia matatizo ni mengi, kila mmoja analia pesa hakuna. Sasa tankaa nashindwa nitafanya namna gani? Nikawa natafuta angalau nipate watu ambao wanaweza nisaidia saidia, wakati tunaendelea kungoja Mungu akileta uponyaji. Wakati watu watakuwa nikipata mtu akunisaidia saidia, angalau huyu aende afunguliwe, agharamikiwe, ifunguliwe, iwekwe upya tena. Kiangalia hivi mimi sina pesa. Najaribu kuomba kwa marafiki, lakini kila mmoja analia pesa hakuna. Sasa mimi nikaa nashindwa, sasa nitafanya namna gani? Sasa hiyo hali ndio imenifikia mpaka ninasema hapa yatakana nipate angalau hata kama nitapata mfadhili yoyote, mtu ambaye anaweza nishika mkono angalau nikasaidike upande huo. Maanake huyo akipona hata mimi hapo hapo pia sahii nimefikia ni wakati ndio najaribu kupeleka peleka pikipiki yangu, lakini siwezi enda nikasimama mahali stage ati nikasema kwamba wacha nifanye bodaboda, bado huu mguu sijauamini sana vile. Sahii ndio naweza nikajibeba mimi mwenyewe nikaenda mpaka kanisani, lakini kufanya kazi ni ngumu. Sahii siwezi fanya kazi yoyote kusema ile kweli. Hata shambani kwenyewe sijawahi kuingia shambani hati nalima, bado huu mguu siuamini vile. Maanake nikisimama muda kidogo, saa ingine wanasikia kama unadunga huko, lakini bado namtegemea Mungu. Ndio maana tukakaa tukawa tumeongea na kina sabchifu, wakasema hayo, acha tujaribu kuangalia hawa wana Igembe FM tuone kama unaweza pata wafadhili kupitia hawa wa jamaa. Ndio sasa sabchifu akawa amewapigia simu, mkaongeleshana na yeye, ndio naye akatuelezea, akatuambia kwamba mtakuja hapa. Sasa vile nimeona vile mmekuja, ndio nikajua kumbe hiyo ilikuwa ni kweli vile nilikuwa nimeambiwa mtakuja. Sasa pia nashukuru Mungu vile mmekuja, angalau tuweze kuelezana hiyo mbili tatu, maana ni changamoto katika hii maisha. Kusema ile kweli, imefika ni mahali yani mambo yamekuwa ni magumu. Kama hivi mtoto wangu anaingia form 3, huyu mwingine anaenda grade 9. Haya, kuna huyu mwingine amefanya mtihani juzi grade 6. Kuna mwingine anaingia grade 6 tayari pia. Kuna mwingine ako grade 1 anaenda grade 2. Na mwingine yuko nursery, alafu na mdogo ambaye hajaingia nursery. Sasa nikiangalia hivi hiyo maisha imekuwa magumu jamani. Ndio maana tukaongeleshana, wakasema sasa itabidi wacha tuangalie kama tutapata wafadhili kupitia hawa jamaa, alafu tutawaeleza vile mambo yuko. Ndio wakaniambia kwamba mtakuja. Baada ya kuniambia mtakuja, ndio nikasema wacha niwangojee tuone vile tunaweza tukaongea kama tutasaidika ama kutaenda namna gani.
Itakuwa ni vizuri pia tumsikie mke wako upande wake pia tuelezee, alafu ndio tuendelee.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Karibuni. Mimi kwa majina anaitwa Monica Mwakio. Huyu ndiye mume wangu. Venye nimesikia akiongea ndio hivyo. Basi alipoumia, mimi ndio nilikuwa nimechukua kijiti cha kutafuta. Mimi nilikuwa nafanya bodaboda mpaka nikatolewa Vroom News. Nikaa nashikilia hii nyumba, mtoto wangu anasoma bila matatizo yote. Watu wangu wote wanasoma bila matatizo yote. Ikafikia wakati mvua imenyesha, nikalima chakula changu nikapata chakula. Hata chakula changu kimeisha huu mwezi. Lakini nimejikaza sana kupitia hii maisha. Hata juzi wakati nilikuwa naketea mguu, yani niliteleza nikajikwaa kidogo tu nikaketea mguu. Na nilikuwa nimejipanga naenda kuchukua biashara yangu ya makaa kule Marapu. Basi nikajipata nimeketea mguu, mguu umevunjika, mguu umebendi hivi. Hasa kwa kunyorosha ni shida, watu wanaogopa kunyorosha, nikaushika mwenyewe Mungu akanipatia ujasiri.
Nikanyorosha huo mguu, basi nikabebwa mpaka hospitali, wakasema sitafungwa mpaka chuma. Kaambia Mungu mimi sina pesa, shughulika mwenyewe. Basi pale pale pesa ikapatikana, nikafungwa mguu, bandage ya white ikawa kushikilia, nikatafuta pesa, ikabidi nikaenda nikafungiwa plasta. Plasta yenyewe ni ya plastic, hii ya plastic. Alafu nilipofungwa hii plasta nimekaa nayo sasa, wanasema mguu umekonda, unatakana ukafungwe tena, sina uwezo. Sasa nikawa nimeongelesha mawili matatu na sub chief akanambia wacha tuongee na watu wa Igembe FM wakutembelee, tutafute usaidizi juu ya maisha yako. Nikamwambia ni sawa, karibuni. Wakaja, hata hivi ndio leo tunaongea. Mimi nimeshukuru sana kwa kufika kwao, ni neema ya Mwenyezi Mungu, si rahisi, imegharimu mkono wa Mungu. Kusema kweli, mimi Mungu amenibariki na watoto wangu 7. Wa kwanza kwa form, sasa anaenda form 3, wa pili anaenda form grade 9, wa tatu anaenda grade 7. Amemaliza mtihani jana na amemaliza mtihani juzi, na huu mwingine anaenda grade 6, na mwingine anaenda grade 2, mwingine anaenda PP2, na huu mwingine ndo amemaliza kunyonya juzi, bado hajaingia nasari. Hawa Mungu ndo amenibariki nao. Sasa hii kulima asilimi niko chini, sina mtu wa kunisaidia, watoto wangu ndo wanang'ang'ana, sijui nifanyeje, lakini mengi sina zaidi. Lakini kwa hali ya familia, familia haina uwezo, imejaribu. Wengine wanasema sina pesa. Sasa mtu akikwambia huna pesa, ukimwomba pesa kama mtu umemwongezea shida. Lakini nikasema kwa vile niko na imani miaka yote iliyoeliwa na nzige, maana anasema miaka bwanangu na hii yangu venye ni huu muda nimeketi, nilumia mwezi wa 3 tarehe 5, sasa niko na 8 months, na mwezi wa 4 ndio ulikuwa unatarajia kufunguliwa mguu wangu. Sasa wameamua nifungue katikati ya huu mwaka ili mguu wangu ushikane vizuri. Niko na imani nitapona bila chuma, lakini kitu tunakitafuta ni msaada kwa ulimwengu, manake mimi mwenyewe siwezi, lakini kwa hali ya kumtegemea Mungu yote anawezekana kwa imani.
Na kwa wale ambao wanasikia habari hii kama viongozi, watu kama mmewahi jaribu kutafuta msaada?
Kama MC wetu nilienda paka kwake nyumbani, MC akanambia kwa upande wa basari ndio nitakusaidia, kwa huo mwingine utanisamea. Na kwa hali ya mchango wangu wa group wa WhatsApp hajanishika mkono, hajanichangia, anasema hana pesa. Hasa kitu hiko ni kumtegemea Mungu tu.
Na wale viongozi wengine kama mbunge, seneta, gavana, ushai labda ujaribu kuwatafuta?
Nimeongelesha hata nikaenda kwa ofisi yao nikaambiwa hayuko. Sikukata tamaa kumtegemea Mungu. Wakati unaambiwa mtu umeenda kwake na unaambiwa hayuko, mimi mwenyewe nilikata tikiti mpaka Mwatate, nikaenda nikaambiwa hayuko, ikabidi nikarudi. Lakini sasa niliporudi niliongelesha viongozi kadhaa, hata Mwashako nikaongea naye, nikampigia simu, nilipata namba zake na principal, lakini hakuniongelesha kwa uzuri. Naambia sasa hii hatasaidia sisi, labda chifu ama sub chief ndo anaweza tusaidia.
Na mwisho kabisa tukimaliza, labda utawaambiaje wale wote ambao wanakupata sasa hivi kuhusiana na msaada wako? Unaweza waambia vipi labda mtu ambaye anaweza jitokeza kuwasaidia?
Mimi mtu anisaidie tu, watoto wangu wasome vizuri, maana watoto wangu mimi roho inaniuma, watoto wangu wana akili, lakini kitu inanishinda ni fedha za kufundisha watoto wangu na malezi kwa nyumba yangu, na mimi mwenyewe pia nisaidike.
Na sasa ningependa pia mtueleze mwisho kabisa, mtu akitaka kuwasaidia anaweza wapata kwa namba ipi ya simu, labda namba ya M-Pesa na namba pia ambayo ikipigwa itapatikana.
Namba yangu ni 07 13 70 91 44. Jina italeta Monica Msae Mwachuma. Hiyo ndio namba mtu anaweza nitafuta nayo akanipata nayo.
Na labda pia tunaweza pata namba ya mzee just in case labda yako itakuwa imepatikana mteja.
Namba ya mme wangu ni 07 97 11 56 28. Jina italeta Cyprian Mwakio Mwapea. Hiyo ndio namba unaweza naye mpata mme wangu.
Asante sana. Tukimaliza, labda mzee, kama kuna jambo lolote moja la mwisho ungependa kueleza watu tukimaliza.
Hata mimi pia katika hii maisha pale mahali nimefikia, kusema ile kweli hapa peke yangu sitaweza. Nikipata watu wafadhili ambao wanaweza nisaidia ama kunishika mkono, maana nikiangalia hivi watoto wangu, hii mambo ya kuwa waende shuleni mara wanaregeshwa kwa sababu ya school fees. Saa ingine nikiwaona wameregeshwa hivi huwa nasikia uchungu sana, nikikumbuka vile wakati nikiwa niko sawa sawa vile walikuwa wanaenda shuleni vizuri, nilikuwa sidaiwi mambo ya shule, vitu vidogo vidogo nilikuwa sidaiwi, yote nilikuwa nalipa kwa wakati. Lakini sasa baada ya haya yalivyonipata, imebidi watoto wangu saa zingine wanaregeshwa nyumbani. Sasa saa ingine nasikia uchungu, inabidi saa ingine unatoa ahadi kwa mwalimu, saa ingine inakuja inafeli. Sasa nikipata watu ambao wanaweza nisaidia, hasa wakati kama huu, nitasikia vizuri zaidi na nitamshukuru Mungu sana. Na Mungu wa mbinguni, wewe utakaye nishika mkono, ambaye unayenisikiliza, Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa chochote kile unaponyosha mkono wako, Mungu anaona na atakubariki. Neno la Mungu linatuambia kwamba wewe mwenye kunyorosha mkono unayetoa, kumbuka kile chenye unachokitoa kwako pale kwa ajili ya mwingine, hapo umetengeneza njia, umetengeneza nafasi ya Mungu kuleta kingine tena na zaidi na zaidi. Ninaamini kwamba utakapotoa hautakuwa maskini, bali Mungu ataendelea kukuongezea, atakubariki na vingine zaidi. Unapotoa chochote pale kwako kwa ajili yangu ama kwa ajili ya nyumba hii, basi Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi, maana hapo umetengeneza nafasi ya kuwa Mungu, ile nafasi yenye imebakia tupu kwa sababu umetoa, Mungu anakuja anajazia mwenyewe. Hakuna mwingine akuja kujaza, lakini Mungu lazima atashughulika na atakujazia. Mimi nasema ubarikiwe na Bwana, wewe ambaye utakaye kuja kunishika mkono, umenisikia, na hilo kama litakuwa limekugusa, lichukulie ni kama ni la kwako, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.